Mkuu, nimeona nije kwako muda huu, maana kuna kitu nataka unisaidie. Mkuu, nimekutana na mwanamke, yaani huyo mwanamke nampenda sana, lakini yeye inaonekana hanipendi kabisa. Lakini yeye inaonekana hanipendi kabisa. Yaani mkuu, leo nimeongea naye, yaani kanizalilisha sana, ananitukana mimi kinyago, sina hela. Lakini mkuu, mimi nikaona isiwe kesi, nikaamua kumwambia kwamba kuna mzigo nimepeleka na sijalipwa. Kwa hiyo ameniomba 500,000 na kuomba unisaidie.
Kasongo, kwa hatua uliofikia ukiwa na mimi, hutakiwi kubabaisha na vitu kama hivi. Hata ukitaka mabinti 100 ni kupuliza tu wanakuja. Sasa huyo uliyempenda ni binti wa nani?
Kuna mwanamke mkuu, halafu ana mwanaume pia, ana kichanga, na mwanamke mwenyewe ni mke wa Kiemsedo.
Kiemsedo? Aha, yule msaliti aliyetusaliti sisi na akatukimbia. Sasa tena nina kisasi naye, na ni vema kabisa nimlipizie kisasi, kwa sababu tulimuomba damu ya kichanga chake akatusaliti, mpaka leo sijamuona. Hivyo basi hiyo pesa nitakupa na atakupenda huyo mwanamke kuliko mwanaume yote yule hapa duniani, na utamweka mikononi mwako, na utakachokuwa unataka ndicho atafanya. Ebu 500,000 taslimu.
Sawa mkuu.
Na kukabidhi, kampe, lakini hizi 500,000 zitarudi tena kwangu. Chukua, kamkabidhi.
Sawa mkuu.
Utafanikiwa kila kitu. Mimi ndio maana ni gwiji la magwiji. Usisumbuke unapokuwa na mimi. Nasikia Kasongo?
Sawa mkuu.
Na utaendelea kufurahi ukiwa na mimi. Mimi ndio maana naitwa ni gwiji la magwiji. Hata ukitaka milioni 100 utapata. Sawa?
Sawa mkuu.
Nenda kafanya kazi.
Sawa mkuu, mimi ngoja nikuache.
Na utammiliki. Na sana sana tunataka damu ya kile kichanga. Vizuri sana. Nenda Kasongo.
Sawa mkuu.
Kasongo, hiki kitu ndichokuwa nakihitaji, damu ya kichanga.
Ndio mzigo wenyewe sasa.
Nataka nifanye uchawi kama wa mkuu. Nataka nizipoteze, zikirudi zibadilike kutoka 10,000 ziwe 5,000 5.
Wewe nilikwambiaje? Umefuata nini sasa hivi hapa jamani, wakati nilikwambia? Sasa hivi saa ngapi? Eh? Sasa hivi saa ngapi? Usiku huu. Na nilikwambia usije kuwa unanigongea gongea unanifuata. Kwa nini lakini? Eh? Tulikubaliana hivyo? Tulikubaliana mimi na wewe hivyo? Sasa ni nini? Saa hizi usiku unanigongea afu unajua kabisa mimi ni mke wa mtu unanigongea usiku.
Diana, mimi nimepata taarifa kuwa mume wako amesafiri, hayupo.
Kwa hiyo ukipata taarifa kwamba mume wangu hayupo ndo uje kunigongea usiku. Saa tena isitoshe saa 8 za usiku. Eh? Kwa nini huna adabu wewe? Kwa hiyo kukukubali wewe ndo uje kunigongea usiku.
Diana, mimi nimekuletea mzigo wako.
Mzigo? Ha? Kwa? Eh? Zote hizi zangu? Oh, asante sana. Asante. Asante sana. Asante. Uje uniletee kama hizi hizi.
Tusijali.
Leo nimeamini. Kumbe ndio maana mkuu anasema kuwa yeye ni gwiji la wachawi. Na aliniambia naweza kupata wanawake zaidi ya 100. Kwa sasa nipo na Diana na ananipenda. Akiniona kama Bonge la handsome boy, na huyu nimempata.
Kasongo.